Mambo vipi mtazamaji wa chaneli yetu ya Bio Media, karibu tena tuangazie taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kutufikia na tunatamani tuweze kukuhabarisha uweze kujua kwamba nini ambacho kinaendelea. Leo tuko na story ambayo mwanadada Mange ameweza kumchana makavu Mama Diamond baada ya kubadilisha ubini kwenye jina la mwanae Diamond. Kama hujasubscribe hakikisha unagusa alama kengele ili tuweze kuhabarishana katika hili pia ambalo limeweza kumake headline kwenye mitandao ya kijamii. So katika tukio ambalo linazua mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa, lakini pia kwenye vyombo vya habari, ni taarifa ambako mama mzazi wa msanii maarufu wa Bongo Flava Nasibu Abdul Juma Isaac alimaarufu kama Diamond Platnumz ameamua kubadili jina la mwanae rasmi akimtambulisha kwa jina jipya Nasibu Salum Idi. Hatua hii inakuja kufuatia madai ya muda mrefu kwamba Mzee Abduli Juma si baba mzazi wa Diamond, na madai ambayo yamekuwa yakizungumzwa kwa miaka kadhaa bila uthibitisho wa moja kwa moja, sasa yameweza kuthibitishwa na mama mzazi wa bwana mkubwa Diamond yeye mwenyewe. So katika mahojiano ya hivi karibuni kati ya Diamond na mtangazaji Angel, swali ambalo aliulizwa lilikuwa moja kwa moja ni kweli Mzee Abdul si baba yako mzazi? Diamond hakuweza kutoa jibu la moja kwa moja katika hili, lakini alionekana kutafakari kwa kina kidogo kabla ya kujibu swali lile kwa tahadhari. Hii ilizua hisia mseto sana miongoni mwa mashabiki wa Diamond, huku wengi wakihisi huenda kuna ukweli ambao unajificha kuhusu historia yake na familia yake. Sasa kilichozua gumzo zaidi kwenye mitandao ya kijamii ni hatua ya mama yake Diamond, Bi Sanura Kassim maarufu kama Mama Dangote, kuacha ujumbe kwenye kipande cha video ya mahojiano hayo akisema kwa maandishi, Nasibu Salum Idi. Kwa mujibu wa mashabiki na wachambuzi wa masuala ya burudani, ujumbe huo unaashiria kuwa jina la Diamond limebadilishwa rasmi kutoka Nasibu Abdul Juma Isaac hadi kuitwa Nasibu Salumu Idi, jina ambalo linaaminika kuwa ni la baba halisi wa msanii huyo. And of course, hatua hii bwana mtazamaji wa Biomedia imeweza kuibua maswali mengi kuhusu uhusiano wa kifamilia kati ya Diamond na Mzee Abdul. Kwa miaka mingi Diamond amekuwa akitambulika kwa jina la Abdul Juma, na hata kwenye nyaraka mbalimbali za kitaifa na kimataifa jina hilo limekuwa likitumika vyema kabisa. Lakini pia kumekuwa na sintofahamu sasa kuhusu uhusiano wao, hasa baada ya Diamond kuonekana mara chache sana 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 na Mzee Abdul, na mara nyingine akionekana kutotambua waziwazi kama ni baba yake. Mashabiki wengi wamemuonyesha Diamond kwamba wana mshangao na wengine wana huzuni kabisa, wakihisi kuwa suala hili linapaswa kushughulikiwa kwa busara na kwa heshima, hasa kwa kuzingatia kuwa linahusu familia pamoja na historia ya mtu binafsi. Wengine wamemuunga mkono hatua Mama Dangote aliyochukua, wakisema ni haki yake kama mzazi kueleza ukweli kuhusu mtoto wake, hasa ikiwa kuna historia ambayo iliweza kufichwa pengine kwa muda mrefu bila watu kuifahamu. Kwa upande mwingine, mtazamaji, kuna mashabiki wanaohoji uhalali wa kubadili jina la Diamond bila ridhaa yake binafsi, kwa kuwa Diamond ni mtu mzima mwenyewe ama mwenye familia yake sasa hivi na biashara zake. Baadhi ya watu wanahisi kuwa mabadiliko hayo ambayo ilifanya mama yake yalipaswa kufanywa kwa utaratibu wa kisheria na kwa makubaliano ya pande zote mbili, kwa maana ya kwamba upande wa Diamond pamoja na mama yake. Hili si tukio la kwanza, nikukumbushe, kuhusisha mabadiliko ya majina katika familia ya Diamond. Mwaka 2024 utakumbuka Hamisa Mobetto aliyekuwa mpenzi wa Diamond na mama wa mtoto wake Dylan alitangaza rasmi kuondoa jina la Diamond kwenye jina la mtoto wao, akimtambulisha kama Dylan Mobetto badala ya Dylan Nasibu Abdul. Hatua hiyo ilifuatia madai ya Diamond kutomtambua Dylan kama mwanaye halali, jambo ambalo lilizua pia mjadala mkubwa kuhusu uhusiano wao, haki za watoto. Kwa sasa Diamond hajatoa tamko rasmi kuhusu mabadiliko ya jina lake, lakini mashabiki wake wanatazamia kwa hamu sana kusikia naye akizungumza chochote katika hili ambalo limetokea. Ikiwa ataamua kubadilisha jina lake rasmi, huenda ikawa na athari kubwa kwenye utambulisho wake wa kisanii, kwenye nyaraka zake za kibiashara na hata pengine katika historia yake ya muziki kwa ujumla. Katika jamii ya Kitanzania, masuala ya majina na ukoo ni nyeti sana, ambayo yanahusisha heshima, yanahusisha urithi na utambulisho wa mtu. Lakini mabadiliko hayahitaji hekima, busara na maelewano ya kifamilia ili kuepuka migogoro isiyo ya lazima. Sasa kwa sasa mashabiki wote na wadau wa burudani wanashauriwa kuwa watulivu, lakini pia na kuheshimu faragha ya familia ya Diamond Platnumz, huku wakisubiri maelezo pengine zaidi kutoka kwa msanii mwenyewe Au familia yake. Hapana shaka tukio hili limefungua ukurasa mpya kabisa katika maisha ya Diamond Platnumz, sio tu kama msanii mkubwa bali kama mtu binafsi anayekabiliana na historia ya mambo ya kifamilia. Katika kitendo cha Mama Diamond kubadilisha ubini wa Diamond kama vile kimetafsiriwa vibaya kwa baadhi ya mashabiki, lakini pia bidada Mange kupitia Mange Kimambi hapo ameshusha kitambo kizito sana, unaambiwa kwa Mama Diamond kama amemtetea fulani hivi baba mzazi wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika, ambaye ni Mzee Abduli, kutokana na Mama Diamond alichomfanyia yeye huyo mzee. So Mange ameweza kuandika hivi: mnaofurahia Mama Diamond kubadilisha ubini wa jina la Mzee Abduli kwa Diamond hamtendi haki, hata kama hakumlea Diamond kipindi akiwa mdogo. Hii siwe kama ndo njia ya kumnyanyasa kwa vile Diamond sasa hivi ni maarufu. Mama Diamond ana roho mbaya sana tena sana, pia anajisumbua tu. Hata kama atabadili hilo jina mitandaoni, lakini kwenye kasi ya kliniki ataitwa jina lile lile tu. Kinachomponza Mama Diamond, anapenda sana kiki za mitandaoni kama mwanae Diamond. Wakati umri unaenda, Mama Diamond yeye haangalii hilo kwamba umri wake umeenda, anafanya tu mambo kama mtoto mdogo. Bana, katika kuandika hayo Mange aliweza kumaliza kwa kuandika hivyo katika jukwaa lake la Mange Kimambi hapo kufuatia sakata la Mama Diamond kubadilisha ubini wa jina la Mzee Abdul katika jina la mtoto wake Diamond Platnumz. So hilo ndilo ambalo linaendelea. Nini maoni yako mfuatiliaji wa Biomedia? Nadhani kitendo cha Mama Diamond kubadilisha ubini wa Diamond kisa kuto kumpenda Mzee Abdul ambaye ni baba mzazi wa bwana mkubwa ni vizuri kweli ama amekosea? Niambie katika upande wa comment section and then tuweze kupita na maoni yako kunako next video. Hapo umeweza kuenjoy. Mimi ni official Rose D. Endelea kusubscribe na kuendelea kutufuatilia kwa karibu kabisa ili kupata taarifa mbalimbali pale ambako tunakuwa tunaziachilia hapa katika channel hii ya Bio Media. Uwe na wakati mwema.